Ni uongo, ni venye anataka kuchafua jina na huku juu sasa alituacha. Sasa nataka tuonekane ati sisi ndio wale wabaya. Tunasikia hata akinitusi ati mimi nimerogwa, ati mimi naenda nikiokota mawe, mimi ni mchafu. Hiyo yote kwa stage, hiyo yote ni uongo. Nataka kuambia Kenyans ati huyo ni mama yangu mwenye ananitusi hivyo.
Mi naitwa Margaret Omoyo Kamotho na huku ndio home na niko proud home na home kwetu. Mambo yenye imekuwa ikiendelea media haijakuwa ikitufurahisha. Mamangu mzazi Virginia amekuwa akisema mambo mingi sana, amekuwa akituharibia jina na mambo za uongo.
Jaribu kupenda kujua pande hiyo ingine, hata kama ni watu wa press, ni vizuri wawe wanajua iwe the other part.
Mtazamaji, huyu ni Peter Njuki, Thika Breaking News 24/7, na kwa siku ya leo tunaendelea kufuatilia habari ambayo inayogonga vichwa vya habari inayohusu Tabitha Kamotho pamoja na Samuel Kamotho kuhusiana na ndoa yake ambapo wako na mvutano kati yake na dada ambaye kwa jina ni Virginia Kamotho, na ndivyo basi siku hii ya leo tunakuja kufuatilia hiyo maneno, kwa maana wakati tulifanya ile hadithi wengi waliingia kwa mitandao wakiongea mambo mingi kuhusu Thika Breaking News, na wakasema Thika Breaking News, wengi wanasema Thika Breaking News wamehongwa, lakini sisi tunafuatilia sababu kuna wengine ambao walifanya hii hadithi na bado inaendelea kuunga vichwa za habari, na sisi tukasema lazima tufuatilie upande huu mwingine tuweze kujua ukweli wa mambo. Na kwa siku ya leo tumefanikiwa, kwa maana tuko na mwenzetu kwa majina, ningetaka ajitambulishe, atuambie kwa majina yake na yeye ni nani katika ukumbi huu.
Mimi naitwa Bernard Boro, bwanake Tabitha Nyambura wa kwanza. Tulikuwa tumeoana na Tabitha Nyambura mwaka wa Millennium, na tukafanikiwa na watoto watano. Kutoka hapo tukaachana vile watu wengi wanaachana kwa mashida ya kinyumbani.
Haya ni mambo gani haya saa yaliyowafanya mkaweza kutengana?
Jambo ya kwanza yenye ilifanya tuachane, hiyo ugombanizi ilikuwa imetoka kwa huyu bishop alikuwa alituombea wakati tulinini, wakati tulishikana na huyu bibi yangu, anakuja na anaingilia boma yetu na tufanya tugombane, na hiyo shida ikaendelea na ikawa mingi.
Na sasa wakati mlitengana, kuna ile hali ambayo mlifuatilia, the steps zile ambazo mlichukua ili mkaweza kutengana kihalali.
Tuliita wazazi na tukajadiliana hiyo, tukajaribu kutengeneza hiyo maneno, lakini haikukuwa mazuri, shida iliendelea.
Na baada ya hayo ni hatua gani ambacho mlichukua? Mlichukua hatua gani?
Baada ya hayo ilitubidi tuachane na tukapitia tukaenda kwa chief, na pia nilienda mpaka kwa wakili na tukaandikania hata barua ya kuachana.
Na sasa kati ya ugomvi wenu, masilahi ya watoto iko namna gani hata siku hii ya leo?
Wakati tuliongea kwenye ofisi ya watoto, tuliambiwa shida yoyote ikitokea juu ya watoto, ila ni ugonjwa au ni shida yoyote, tutakuwa tukisaidiana.
Haya, kuna vile watu wanaongea kuhusu yule kijana wenu ambaye alimwacha, na ningetaka uniambie hasa wakati haya mambo yalifanyika.
Huyu mtoto wangu aligonjeka Na wakati aligonjeka nilipigiwa simu na nikaambiwa, na nikakuja kumuona kwa hospitali na nikafuatilia hiyo maneno yote mpaka siku yake ya kukufa na kumzika.
Na sasa hali ya watoto wale wengine iko namna gani?
Watoto wengine ni wazuri na hakuna shida yoyote ikitokea ninaambiwa. Kwa sababu hakuna shida kati yangu na watoto, hakuna shida. Hao watoto wangu wameniheshimu kama baba yao. Sio kama vile nasikia huyu anaitwa Wangari anachukua watoto wake anawaambia nini watukane baba yao. Watoto wangu wananipenda.
Na kuna uwezekano wako na Tabitha muweze kurudiana ama muweze kusort out differences zenu?
Hapana, nilimfungua.
Okay. Sasa kuna hii mambo watu wanasema ambaye ya kwamba Bernard Mburu alikufa. Wengi wamesema Mburu alikufa na akazikwa, na sijui kama huyu tunaongea naye ni yule Mburu halisi.
Huyu mnaongea naye ndio Bernard Mburu. Nataka kuambia hiyo ripoti inapewana ni ya uongo. Na hata wale wengine wanasema bibi yangu, huyu alikuwa bibi yangu ati ameniroga. Si yako hapa. Huyu bibi yangu sio mchawi na hajaniroga. Nyinyi mkiangalia mnaona mtu amerogwa.
Ni bibi yako na bado ni bibi ya Kamotho.
Ya, nasema huyu alikuwa bibi yangu. Sio, nasema huyu alikuwa bibi yangu. Sio mchawi. Vile watu wanasema ati huyu alikuwa bibi yangu aliniharibu. Ni mnaongea na Bernard Mburu mwenyewe.
Ningetaka turudi pale kwa ndoa. Uniambie kama mlikuwa mmeoana jinsi gani pale mkiwa kanisani?
Wakati tulikuwa kanisani ni kuombewa tu, tulipiga magoti tu tukaombewa na huyu anajiita bishop.
Na wewe ulikuwa bishop ama ulikuwa mchungaji huko kanisani?
Na mimi sikukuwa bishop. Na hiyo barua anasema ati tulisaini. Hiyo barua ni alikuwa nini bishop kwa hiyo kanisa. Na alikuwa anataka nini wakati huo tulisaini hiyo nini barua tulikuwa pamoja. Lakini wakati tuliona saa zile tuliona tabia zake na vile ana nini anafanya boma zetu kuporomoka, si tukamuondokea. Kwa hivyo tuko pamoja na yeye.
Okay, na uhusiano wako na kanisa iko namna gani siku hii ya leo? Kama ulienda ukaoa tena kama vile watu wanafanya harusi kanisani, ama we maisha yako ilisimama bado unamgojea Tabitha?
Mimi sigojei Tabitha. Mimi niko na bibi yangu. Yeah.
Sasa ni
Lakini hakuna chuki katikati yangu na yeye au ubaya wowote.
wazazi wako walisemaje wakati walimuona mwanadada amejiondoa kwa boma yao?
Sababu tuliongea na ikawa ya nini, tuliongea na mambo yakawa magumu, hawana shida yoyote kwa kuachana mimi na yeye.
Sasa ningetaka tu unionyeshe zile stakabadhi ambazo unaweza jisapoti nazo useme ya kwamba Tabitha alikuwa bibi yako na mliachana.
Huyu ndiye Tabitha. Huyu ndiye Tabitha. Nilimuoa akiwa Mkurino.
Na ilikuwa mwaka gani huu?
Millennium 2000.
2000.
Tukakaa na yeye, tukabarikiwa na watoto watano. Hii barua yote nimeandika ilikuwa ya kuonya Virginia Wangari sababu ya maneno yote machafu yenye alikuwa anaongea ikanifikia. Sasa nikamwandikia hii barua nikasema akanywe na nimeandika nimepea Kamotho barua hata ya wakili ili awe na Tabitha.
Ningetaka tuende kwa kipindi kifupi. Alafu Bwana Mburu, sasa ningetaka uniambie Ama utuelezee Bwana Kamotho sababu alienda na akaoa yule ambaye alikuwa bibi yako, kuna chochote ambacho uko nacho ndani ya roho yako kumhusu?
Sina lolote ndani yangu.
Na hiyo hatua ambayo ulifanya ya kutengana na bibi yako, Bwana Kamotho alikuwa bishop kwa hiyo kanisa ulikuwa ama kulikuwa kunaenda namna gani? Ama wewe ulikuwa rafiki ya Kamotho?
Sisi ni marafiki. Kamotho hakukuwa bishop. Kamotho ni huyo anaitwa nini, bishop ni huyo anaitwa Mongai, Joseph Mongai. Huyu ndio bishop, ndio anabatiza watu, ndio anaombea watu wakioana.
Na hali ya ni turudi kidogo hapo nyuma, hali ya kuoana ilikuwa ama ilikuwa inaendelea namna gani katika hiyo kanisa?
Mimi naweza kuiita concert sababu haikukuwa certificate. Hakuna barua, yani hakuna barua yoyote inatoka kwa serikali yenye inasaino ni mwenye anaoana au nini. Yani mimi naweza kuita concert sababu ni watu wapiga magoti, waombewe, watu warukaruke, wamefanya harusi. Na kama ako na kama ako nazo anaweza simama nayo na aelezee nini serikali hiyo alitoa wapi, sababu hana, na hakuna mtu yeyote aliombea hivyo alishampea certificate.
Sasa ningetaka unielezee kwa kifupi tukimalizia upande wako. Naona umeshika stakabadhi kwa mkono yako, unaweza niruhusu tu niende through kama hii inasema acceptance to separation between Tabitha and Mburu. Hii ilifanyika mwaka gani? Ilikuwa mwaka gani? Ama kulikuwa hii hasa inahusu nini? Niache kuingilia sana, ni inahusu nini? Unaweza tuelezea?
Hiyo inahusu ya sababu yenye ilifanya tuweke nini, tuweke hiyo, tuandike hiyo ili isimamie kuseparate kwetu na Tabitha na iwe shahidi
Na hiyo nadhani ni baada ya kupitia hatua kadhaa.
kuweka hatua mingi.
Kama hapa ninaona niko na barua ambayo ilikuwa, kuna hii moja inasema, inaongea juu ya kama hii ni ya nini? Hii inaonekana marriage of Tabitha Nyambura. I'm perturbed to your utterances and mentioning of my name in the marriage of Tabitha Nyambura to Samuel Kamotho, and I wish to inform you that Tabitha Nyambura is no longer my wife. We have divorced and separated. And she is in liberty to marry whoever she wants and to lead her own life, and I'm also married and living my own life. Therefore, I warn you from dragging my name in the marriage of Tabitha Nyambura and Samuel Kamotho. Sasa hii naona hii ni kama umeielekea lawama kwa upande wa Virginia Wangari. Ni kitu gani kilikuwa kinaendelea hapa?
Kunayo maneno alikuwa akikaakaa anaongea maneno juu ya Kamotho na yeye na Tabitha. Mimi nilikuwa nasema mimi asiniweke katikati yao, sababu mimi nilifungua huyu alikuwa bibi yangu, nilimfungua tuliachana na roho safi na nilimpea barua na ninajua ya kwamba ako kwa Kamotho.
Na hii nayo naona hii bado umeielekeza kwa kina Gabriel Jiri's family. Hawa ni nani?
Au ni familia yangu, yani wazazi wangu na
Na naona hapa umesema, I wish to inform you that Tabitha Nyambura is no longer my wife and we have divorced and separated. She is at liberty to marry whoever she wants and also live her own life. She is married, or even I am married and living my own life. Na ninaona umekuta hapo chini ukasema that we were divorced and separated And Tabitha Nyambura is no longer my wife, and I have also given her the custody of my children as required by Children Act, umequote number 8 of 2001, and she is at liberty to live her own life, and I have also married. Aha, hii inaonekana umeandikia hii familia ya Gabriel Njiri. Hawa ilikuwa ni kitu gani kilikuwa kinaendelea hapa?
Nilikuwa nikiwaonya sababu Wagale na huyo anaitwa Bishop, Mugai na brother wangu wengine huko nyumbani walikuwa wanashikana hiyo maneno yote wanaenda wanatolea Tabitha vita. Mimi nikawaonya, nikawaambia waachane naye.
Na hii ninaona okay, hii kuna ingine ninaona hapa iko na demand notice. Defamation against Tabitha Nyambura. Hii naona ni barua ya wakili anayejiita Joseph Mungai. Haya, kutoka Mirera and Co Advocates. Inaongea juu ya defamation against Tabitha, na inaona naye unaweza nielezea naye hii ilikuwa ya nini? Sababu kuna mambo naona hapa inasemekana you are a witch and have bewitched Bernard Mburu. You are a prostitute. You have been sold by your mother and you are spoiling the family of Virginia Wangari. Hapa ninaona ni kama ni wakili alikuwa anapeana onyo. Hii naye ilikuwa muda gani ama ni kitu gani kilikuwa kinachoendelea ili mkafika kiwango cha kumfikia wakili?
Mimi nilisikia hiyo maneno yao imeshidi, sasa nikachukua hatua ya kutumia wakili ili waone authority, ili waachane na yeye.
Okay. Kuna ingine hapa ninaona bado ni affidavit ya wakili, Declaration Act in the matter of oath and statutory, and inaongea juu ya Bernard Mburu Njiri, inaongea a male sound of mind, na inaongea that their mother Tabitha Nyambura Karaya also custody of the said children. I have since married another woman, Margaret Njeri Kafue. That I wish to state that I have divorced and separated with Tabitha Nyambura Karaya, and I have no claim to her as a wife or spouse, and she has since married Samuel Kamotho Delito. I have no objection of the children birth certificate being issued to the name of Tabitha Nyambura Karaya and some as their mother and Samuel Kamotho Delito as the father. That I was stated herein, or even all that which I state herein is true to the best of my knowledge. Hapa naye na inaonekana ilikuwa wapi? Naona ni kama
Engineer.
Hii ni ya wapi?
Engineer.
Sworn at Thika by the said Bernard Mburu Njiri.
Oh, nizika.
Kwa hivyo inaonekana ni kama ni kotini ya Thika.
Karia Muhuri.
Principal Magistrate Court. Engineer, okay. Hii inaonekana ni ya engineer. Hii imefanyiwa nini engineer? Okay. Haya, nayo hii sasa huku nielezea hasa hii ilikuwa ya nini mkifika kiwango cha affidavit.
Sasa hii barua yote vile unaona ninaenda nikiandika ni vile yani shida hii ya maneno hii ilikuwa inaendelea, yani haikukuwa ina nini. Yeah.
Haya, kuna ingine ya joint parental responsibility. Hii nayo unaweza nielezea kwa kifupi ama inaongea juu ya nini? Ya custody of children. Joint parental responsibility. Inaonekana ni kama wewe na Tabitha mlikuwa mmekubaliana kulea watoto wakiwa kitu kimoja, hata kama the children will be under the custody of their mother who will meet all their basic need as the children at as per the Children Act. The father can access the children under the arrangement and the children are his Or as per the constitution, no one should remove the children from their mother unless under a court order. Na ninaona imepigwa muhuri kule Nyandarua. Na zingine nyingi kama hii kutoka kwa Ministry of Labor and Social Services kutoka Nyandarua bado inayohusu watoto. Haya, ningetaka uniambie mwelekeo wako wa mwisho ni kuhusu hii familia ya Kamotho ama kuhusu Tabitha Nyambura ni upi?
Sasa jambo langu la mwisho au neno langu la mwisho, nataka kuambia all Kenyans na watu wote wamesikia yale yote maneno Virginia Wangari ameongea, niseme hiyo yote ni ya uongo. Na mimi nimefungua huyu bibi, nimembariki awe wa Kamotho, na ninajua ako kwa Kamotho, na mimi sina shida na yeye. Na hiyo maneno yote anaongea kusema mimi nilirogwa, mimi nilikufa, hiyo yote ni ya uongo. Si mumeniona?
Haya, kwa hivyo tumeshukuru sana na tunaweza kutakia mazuri unapoendelea na maisha yako.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Okay, mtazamaji, bado tunaendelea kwa mahojiano yetu kuhusu Tabitha Nyambura pamoja na Mburu Njiiri, na kwa wakati huu ningetaka Tabitha atuelezee ama ajitambulishe yeye ni nani.
Kwa majina yangu Kenyans, naitwa Tabitha Kamotho, na tulikuwa na hadithi nyingine hapo mbeleni na tumerudi tena kwa sababu mmepiga simu nyingi, mmeandika komenti nyingi, mnauliza maswali nyingi, ndio niko hapa nijibu.
Hasa kitu ya kwanza ningetaka uniambie, maana niko na stakabadhi mingi sana ziko hapa. Ningetaka uichambue moja moja, uelezee Wakenya ni kitu gani hasa uko nacho hapa.
Kuna moja iko hapa, hii mnaona imetumiwa Joseph Mungai, Liloni Primary School, huko ni Nyandarua. Huyu ni bishop mwenye alikuwa wa hii kanisa. Vile nilioleka huko nilimpata huko, na kuna maneno walikuwa wanashikana na Virginia. Kama hivyo umesikia hapo mbeleni ikisomekana, alikuwa ananiita mimi ni mlogi, nililoga Mburu akaenda missing. Sasa ndio niweze kuoleka kwa boma ya Virginia. Nilikasirika na nikaenda kwa authority na akakanywa na hii barua, na bado hakusikia, akaendelea na hiyo mambo. Tulimfika mpaka kwa polisi Nyandarua, polisi Miharati wanajua hiyo mambo, na alijificha. Bibi yake ndio alikuja kusema wasemehewe. Hiyo ndio ya kwanza. Kuna ingine iko hapa. Chief wa kwetu alijua hiyo maneno, naitwa Kiarie, wale wanamjua, lakini aliaga, na akaniita mpaka Nyandarua ili ajue, sababu mimi ni wa Nyandarua, ajue nini naendelea, kwa sababu hiyo Bishop Mungai alikuwa ameeneza hiyo mambo sana, ati familia ya Njiiri huko kwa Bernard wanatafuta mtoto, ikafikia mpaka chief akachukua hatua ya kunitafuta, na vile tuliongea na nikamwambia Bernard yako sawa, na wakaongea na Bernard, akanipea hii barua kuonyesha amethibitisha ni uongo. Na kuna barua ingine niko nayo hapa, hii ni ya custody ya watoto wenye tulizaa na Bernard Mburu. Mimi nilimwambia nilipewa custody na nilikuwa nimepitia ile mambo yote mtu anafaa kupitia kabla uoleke kwingine, ama vile mumekosana na bwanako. Kuna ile ya kusemeana na kuna mahali mambo inafika mnafunguana kiroho safi, na hata kwa wakati unarudia hatuna umbaya na yeye. Na ndio ukiona hapa chini kunaona signature yake Bernard Mburu, alikuja akanipea custody ya watoto, niko nayo. Na vile waliendelea kuongea hiyo maneno mbaya mbaya, Wangari akisema sijalivoziwa na huyu, alikuja mpaka engineer aliitwa, hii ni muhuri wa engineer kotini, na akapiga signature yake hapa kuonyesha serikali huyu mama nimemfungua kwa roho safi na hatuna umbaya. Hii barua ilikuwa imeandikiwa Gabriel Njiiri family kwa sababu kuna brother zake wanasoma na huyo bishop ako Nyandarua.
Walikuwa wanashikana na Virginia, yani ni kama vita wanasaidia vita ya chini chini huku Virginia ili tugombane. Na yeye anajifanya yeye ndiye shahidi na anaelekeza hao brother zake Bernard Bulu. Bernard nilimjulisha na akakasirika, akaandikia familia yao barua, ndio hii. Hii nayo ni ya wakili bado, aliandikia Virginia akome kumtaja kwa ndoa yangu, sababu Virginia alikuwa anasema ati Buru hajui niko kwa Kamotho. Alimwandikia na akamwambia mimi najua vizuri Tabitha ako huko, na hata kuna barua zingine nimepee Kamotho asisumbuliwe na mtu ya wakili. Nimefungua hiyo bibi kwa roho safi. Kuna picha niko nazo hapa, ni mimi huyo niko katikati. Mimi nimelelewa, mamangu ni Mokorino, na hata mimi nilikuwa nasoma hii kanisa. Mimi sijaisoma kanisa ya Virginia. Huyu alikuwa bwanangu kitambo, Bernard Bolo, ndio walikuwa wa hiyo church. Hiyo wanaita Body of Christ, na bishop wake ni Joseph Mungai. Mimi nilioleka nikiwa Mokorino. Ni mimi hiyo nikiwa katikati bado. Hawa ni marafiki wangu wanayouth wa Korino. Bado hawa ni marafiki. Mimi ndio niko na papo. Huyu ni brother yangu ni Mokorino. Na huyu alikuwa best friend yangu bado Mokorino. Wangari awakome kudanganya Kenyans, nilikuwa rafiki yake. Mimi ni wa Nyandarua, ni wa Othaya. Kuna wale walikuwa nasoma nao kanisa, huyu alikuwa bwanangu, sister zangu zingine. Kwa hivyo pande ya hiyo ya kusema kanisa mimi sikuwa wa hiyo, sikuwa rafiki yake, sikuwa namjua. Kuna mambo mengine, kuna makaratasi mengine niko nao hapa. Kuna wakati mlisikia tu kuna watoto wa Kamotho walikuwa wamechuna chunwa, wametolewa ngozi, ilikuwa ukweli. Lakini watu wenye walikuwa wanafanya hiyo, mimi nilikuwa kwa ward na mtoto mwenye alikuwa amepewa zile vitu. Lakini kwa sababu target kwa Wangari ni mimi, niwekwe ndani aseme nimedhulumu watoto, kama vile mnaona, badala ya kuitisha Kamotho na walizaa watoto na Kamotho, anasema Tabitha apatiane watoto wangu. Na kuna watu wengine anabebea tu. Hebu niseme tu akili wananiambia wewe peana watoto wenyewe. Kuna serikali. Hata kama hangekuwa hai, serikali inajua Virginia na Kamotho. Na kuna wakati kulikuwa kunachukuliwa Nemis, mwalimu wa Barracks, headmaster anajua hiyo mambo. Nilijaribu nikapata idea ya Virginia ili nichukulie watoto wake Nemis. Mbona sikuchukua na jina langu? Sababu watoto ni wake. Na hapo mbeleni hao watoto wenye walikuwa wamedhulumiwa wake wangu ndio walikuwa wametangulia. Huyu ni mmoja wangu alikuwa wa Maua, na nilivumilia tu na tukaongea kifamilia. Anaitwa Elias Mogo. Huyo bado tu alikuwa amepoisoniwa, alikuwa ametolewa nyama, alikuwa wa Maua. Na nikaenda hospitali nikapewa dawa. Kuna mwingine wangu anaitwa Wilson Karaya. Aliharibiwa kitu ya kukojoa. Niko na ako ka video mtawekewa na wenye wako hapa wanatusaidia mambo. Hii ni barua yake kutoanishwa kitu ya kukojoa. Nimepitia mambo nyingi mpaka mtoto wangu kupewa maji ya choo. Alikuwa anatoka vidonda ingine hapo, tulikuwa tunashinda Murumba, wananijua hospitali ya Murumba. Huyo mtoto ako na shida hii, anahara sijui nini, anapewa maji ya mtoto. Alishikwa wakimpea maji ya mtoto. Na kuna brother yao mwingine walikuwa wameshika kanaitwa Getheji, kalikuwa kamewekwa kwa tanki kuwa na maji. Kauawe ili mkipata mtoto ameua kusemekane ni mimi nimeua. Tulikuja kugundua hii vita yote sio watoto wako na hii vita. Mamake anacheza chini chini, na huyu Augustine Mahenyo alisema alikuwa ameambiwa watufanyie kitu ambayo tutaregulate ama nijiondoe kwa Virginia. Hii ni barua unaona hapa ni my brother huyo Mokorino. Kuna wakati huyo Virginia alikuwa amesema tu wako pamoja na Mokorino. Wale watakumbuka story ile ya 2015. Alisema kuna Mokorino huyo brother Tabitha unanisaidia sana. Alikasirika, hawakuwa pamoja na yeye, anajua kutunga hadithi. Alikuja kaandika barua na tukapeleka kwa DO Mureithi, akauliziwa anajua hii mambo. Ule DO alienda Juja, anajua mambo kuhusu mama. Kuna msichana mwingine anaitwa Lucy Nyawira. Alikuwa anasoma Uzuri Institute. Tulikuwa tumesumbuana kwa tabia mbaya mbaya, alikuwa anasomea hospitality. Na tulikuwa tunamguide, tunamsaidia kama wazazi. Ilifika mahali akasema yeye ni mtu mzima, hataki kuchunguzwa, anakuja usiku usimuulize alikuwa wapi. Akilala nje usimuulize amelala wapi. Kumbe tulikuja kugundua alikuwa anaanza kuonana na mama yake, akaambiwa atusumbue. Mwisho alituandikia barua, kaangalia vizuri ni ya Uzuri Institute. Kuna signatory ya ule manager wa shule Na muhuri wa uzuri. Akijicommit Lucy mwenyewe, ni hata nikalala nje, msishughulike na mimi. Na alikaa siku chache wakapoison mtoto akapotelea kwa mama yake. Kuna document nyingine hapa. Kuna kijana ako form 4, ule alimaliza anaitwa Peterson Wambugu. Kuna madam alikuwa anaitwa Molote wa high school na ni mwalimu mzuri sana. Alikuwa amebeba huyo mtoto kama mtoto wake. Na tulikuja kugundua nyumaye kuna mambo nyingi Peterson alikuwa anashikwa nayo shule ambao sisi kama wazazi hatujui. Tulikuja kujua wakati alishikwa na simu kubwa sana ya Samsung, sijui kama ilikuwa ya mwalimu, sijui ilikuwa ya nani. Tulipelekea Mr. Wawelo Height na mkaulizia huyo mwalimu atampea hiyo hadithi yote. Ndio tuliambiwa kando na simu kuimba, kuna zingine za mwalimu na kuimba pesa, lakini huyo principal, sijui kama alikuwa principal ama alikuwa deputy Molote, akatuambia huyu ako na barua yenye aliandika huku tukiwa na yeye, na nyinyi sikujulisha. Aliniambia mimi kama mwalimu na mimi ni mzazi, nisiambie baba.